Kwamba kikosi cha Cape Media kwa ushirikiano wa mamlaka ya barabara za mjini nchini, yani Kenya Urban Roads Authority KURA, wametua hii leo eneo la magharibi ya Kenya kuhamasisha umma kuhusu usalama wa barabara. Kulingana na mwenyekiti wa KURA Charles Ashiori na mwanachama wa bodi ya Basil Nyaga, mwaka jana taifa lilipoteza takriban watu 5,000 kwenye ajali za barabarani, huku wito ukitolewa kwa wanaotumia barabara kutozidi mwendo wa kilomita 50 kwa saa moja. Kikosi cha Cape Media kiliongozwa na magwiji wa Radio 47 Fred Arocho na Dr. Ofweneke ambao walikuwa kipaumbele katika kuhamasisha ama katika uhamasishaji huo, mashabiki wakipokea zawadi kochokocho. Baada ya Kakamega na Bungoma, kikosi hicho hapo kesho kitazuru kaunti ya Trans Nzoia na kumalizia msafara huo siku ya Jumapili mjini Eldoret.
Tumekuja kupromote road safety na kujulisha watu hali ya road safety na njia ya kutumia barabara zetu.
Safety starts with you first, before and after it ends with you. So we are all called upon to ensure that we be our brother's keeper. Every year we are losing so many lives on our roads. Last year alone, we lost almost 5,000 people. 5,000 people is not only statistics. Those are lives lost. And when lives are lost, so many others are injured. They are in hospitals. So we have a lot of economic downturn in our country, where we have supported so many people who are either injured or broken, whether they are boda boda riders, in hospitals, they cannot take care of their families. So it becomes a problem to the government.
Tumekuja katika Road Safety Network Campaign ambapo tunahamasisha Wakenya kuhusu masuala ya barabara, yani usizidishe kilomita 50 per hour, yani 50 kilometers per hour usizidishe. Ukiwa barabarani kuwa mwangalifu, manake ukiwa mwangalifu utamsaidia mwenzako na wewe pia kuweza kuwa sawa. Leo tuko Bungoma na tunazidi kujienjoy. Mwah!
Kwangu mimi kuna vitu mingi sikuwa najua, lakini venye natoka hapa leo nimetoka nikiwa nimeelimika, hata sasa najua sheria za barabarani.
Kwingineko.